Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba wakulima wanaojihusisha na kilimo cha ndizi katika kaunti ya Taita Taveta wamepigwa jeki baada ya kupokea miche ya aina mbalimbali za ndizi msimu huu ambao mvua zaendelea kushuhudiwa eneo la Taveta.
Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amesema ukulima wa ndizi ni baadhi ya juhudi zake za kuhakikisha wanaafikia malengo ya ugatuzi baada ya kusahaulika nyuma kimaendeleo kwa zaidi ya miaka 10 tangu ujio wa serikali za ugatuzi. Licha ya kukwama kwa kiwanda cha ndizi kaunti hiyo kwa zaidi ya nusu mwongo, kaunti hiyo ni ya pili kwa uzalishaji ndizi nchini baada ya ile ya Kisii kwa mwaka wakizalisha takriban tani 75,000. Akiongea wakati wa zoezi hilo, Gavana Andrew Mwadime amesema ipo haja ya wakulima aidha kujiandikisha na vyama vya ushirika kama mojawapo ya mpango wa kuwezesha wakulima wote.
Na hii ndizi kwa kuwa iko mbele, ni lazima tuisukume kwa kila namna. Wakulima tuwasaidie mahali kaunti inaweza. Ndio maana tunatembea kila pembe kujaribu kuuliza msaada hapa na pale, na ile ambayo sisi tunajiweza sisi wenyewe tufanye sisi wenyewe. Uongozi ni kuongozana. Kuna nyinyi mna mawazo mazuri zaidi hata kuniliko mimi mwenyewe. Hayo mawazo matamu matamu tuachukue. Hata ingewezekana tuwe na forums maybe quarterly, tusikie mazungumzo ya wakulima wanasemaje.
Waziri wa Kilimo kaunti hiyo Erikson Kiongo amedokeza mpango wa kukamilisha kiwanda cha ndizi kilichokwama, huku akitoa rai kwa wakulima kuhakikisha wanazalisha bidhaa hiyo kwa wingi kukidhi mahitaji ya mtambo huo utakapokamilika.
Historia vile ilienda na mahali kilienda kikakwamia. Sitaki niongee zaidi, hayo ataongea bwana gavana. Lakini anaenda mbio kuhakikisha kile kiwanda kinaamka, kinafanya kazi. Na kitakapoamka kifanye kazi, itakuwa ni jambo la aibu sana kwangu mimi kama waziri na sisi kama wakulima tuwe hatuna ndizi za kulisha kile kiwanda. Sitakuwa jambo la aibu. Tuanze kukimbia kutafuta zile ndizi za Tanzania zije zilishe kile kiwanda. Tunafaa sisi wenyewe tu tunaweza kufanya nini? Kulisha kile kiwanda.
Beatrice Kimiri, mmoja wa wakulima waliofaidika, amelishukuru shirika la Agriculture Sector Development Support Program ASDSP kwa kuwaletea mtambo wa kukausha ndizi miongoni mwa miradi mingine, kwani kwa sasa wamefanikiwa kudhibiti hasara waliokuwa wakishuhudia ikiwemo kuhadaiwa na matapeli.
Sisemi kinguruwe ni mbaya, nasema kwamba mbegu ya tissue culture ndio inaleta pesa mfukoni kwa sasa hivi. Ukizingatia vizuri, mtu asikudanganya ati ni 2 years, 7 years, hapana. Tumeenda tumeona kwingine iko 16 years na inafanya vizuri, imekaa kwa shamba 16 years. Ni ushapu wako wewe mkulima.
Baadhi ya miche iliyotolewa ni pamoja na Giant Cavendish, Grand Nain na Matoke, na imefadhiliwa kwa pamoja na shirika la ASDSP na serikali ya kaunti. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.